Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mnaona kuna zahanati mpya zimejengwa, zahanati za zamani zimefanyiwa maboresho. Amejenga vituo vya afya vingi, hata hapa Nyasa vipo vituo vya afya, lakini vile vile ameboresha vituo vya afya vya zamani. Kana kwamba haitoshi, ametuletea hospitali za mawilaya. Kila wilaya amepeleka hospitali, ikiwa hata hapa Nyasa tayari tuna hospitali ya wilaya. Jamani, nasema uongo? Lakini sio tu hospitali ya wilaya, bado ameambatanisha na vifaa tiba pamoja na madaktari waliopo hapa. Shughuli zinaendelea, wananchi wanaendelea kupata matibabu hapa. Kana kwamba haitoshi, kwenye sekta ya afya alikwenda kupeleka hospitali ya mkoa, iko pale mkoa wa Ruvuma, mji mkuu ambao ni Songea. Lakini vile vile amejenga hospitali ya kanda ambayo iko pale katika kata ya Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea. Tumpe nini Samia? Alikwenda kwenye sekta ya elimu, tumeshuhudia madarasa yakijengwa kila mahali katika wilaya yetu hii, katika mashule yetu, shule za msingi, shule za sekondari. Kana kwamba haitoshi, aliangalia akasema katika halmashauri ya Nyasa, jimbo la Nyasa, akaona ni vizuri apeleke chuo cha VETA. Hapo vipi? Watoto wetu ambao wanashindwa kuendelea na masomo, watoto wetu ambao wamependa kufanya mambo ya ufundi, wanakwenda pale wanajiendeleza kwa elimu. Amejenga shule za msingi, shule za sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Hapo vipi? Ikiwa pamoja na mikopo kwa watoto wetu wa vyuo vikuu. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kana kwamba haitoshi, amejipambanua kwenye miundo mbinu ya ujenzi wa barabara, miundo mbinu ya ujenzi wa bandari. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, meli kubwa ya kisasa tayari ilishazinduliwa, bandari kubwa inarekebishwa hapa, bandari ya Ndumbi. Jamani, tumpe nini Samia? Na asubuhi nilikuwa nikiongea na mbunge wenu JJ Nchimbi, akaniambia unakwenda Mbamba Bay, naomba ukawaeleze kwamba serikali yao imejipanga kuhakikisha kwamba mitaa yote ya Mbamba Bay inakwenda kuwekwa lami kupitia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.